Hatua hiyo imefuatia baada ya kukamatwa kwa mchuuzi wa dawa hizo Osman Musa alipokuwa akiuza dawa hizo nje ya msikiti katika mtaa wa Malindi na kudai kuwa amezipata katika duka linalomilikiwa na mfanyabiashara huyo.
Sasa
Labda unaambia nini tiba asili?
ningeomba tiba asilia wajaribu kurekebisha yale masharti ya vibali, mfano kwa sisi ambao tunakuwa tuna mitaji ya kuweza kulipia hivyo vibali vya uuzaji dawa tiba asilia.
Akitoa tamko hilo, mrajisi wa Baraza la Tiba Asili ndugu Haji Juma Kunde amesema baraza hilo halitomvumilia mtu yeyote atakayekiuka masharti na utaratibu wa uuzaji wa dawa hizo, hasa katika nyumba za ibada, kwani zimekuwa zikisababisha madhara makubwa ya kiafya kwa watumiaji.
Sheria za tiba asili haziruhusu mtu yoyote kuuza dawa ama kusambaza barabarani, yaani kufanya mauzo katikati ya barabara ama kwenye misikiti ama sehemu zozote za wazi. Hilo halikubaliki na ni marufuku.
Mmiliki wa duka hilo ndugu Othman Ali Bakari amekiri kufanya biashara hiyo kimakosa na kuahidi kutafuta maelekezo mengine ya kisheria yanayostahiki.
Kwa hiyo ningewaomba tiba asilia wakafanya utaratibu maalumu kuwaangalia hawa vijana ambao hawana ajira. Kama hivyo mtu kakujia, anatoka mbali, umemfikiria, mkajua kwamba ni kosa kisheria. Najua kwamba anafanya kosa, lakini naiomba vile vile tiba asilia, maanake unajua sisi Wazanzibari ile imani zetu ndo zinazotuponza mwisho wake.
Kwa habari za biashara na uchumi ni Bahati Ahmad wa ZBC.